Kataa na hii na zote ni za government. So you wonder ni nini ingine.
Government inakataa, it's still its part.
Na ni the same tu. So KICC
Well, wamefanya nini?
KICC renovated, hey, yeah, for 1.9 billion.
What?
The Senate has been told that the government spent 1.9 billion to renovate that is the KICC, contrary to the report suggested that the project cost was 3.2 billion, even as the facility has yet to achieve its full revenue potential.
Mr. Kimotho, I'm shocked. A moment of silence. That is a lot of money. Hizi pesa zingeenda kwa health. And usually talk about priorities in our country. Kwani nani anafanya, who is the auditor general? Nani anafanya hii mambo ya decision ya pesa?
Okay, unajua what happened is that kuna, that is the budget inafanywa na the cabinet.
And so does it mean that when the budget imefanywa lazima ipite on such kind of matters?
Ikipita kule kwa cabinet, wakimaliza pale plus the over 50 plus advisors, then
The over 50 plus advisors who have paid to advise the president.
Then inaletwa pale bungeni, wanaweza kuidiscuss. And okay, before iletwe bungeni kuna ile committee ambayo inakuwa pale, that is kwa bunge, wanaenda wanaidiscuss, wanaiangalia, wanafanya nini. Wakishamaliza mambo yote ambao wanafanya, wanaipresent now to the members of parliament. The challenge inakuwa ni inakuwa presented that day, ikisomwa that day na ipitishwa that day.
Yeah, that's what they do.
So the members of parliament, they don't have that time ya kupitia hayo mambo yote, so they don't have any other choice kuipitisha.
Sasa jua kupitia, are they surprised the way I'm surprised?
So baadaye after hao wamepitisha, baadaye sasa ndio wanaitaga wale, that is the in charge, wakuja sasa kuwauliza maswali.
Uulize, actually they are not aware, but they know. Ni walipitisha.
Wewe ndio ulipitisha pale, and then baada ya kupitisha na kuirelease kule, yule ambao ulirelease sasa unamuita pale sasa kumfanya questioning.
And after being paid to sit down and say, si wanasema yes, wanasoma majina, yes, I support, yes, I vote, no, I don't.
Yes. Yes. Yeah.
Alafu ikifika hapa, no, they act like they're not aware.
So kuna ile report ambayo ilikuja kwa Senate. Actually sasa unaona the report ambayo ilikuwa pale, so inamaanisha the 3.2 billion maybe ilikuwa allocated, I don't know, ama sijui mahali the information ilitoka, but sasa kuna hawa ambao wanasema nao kuna 1.9 billion, hiyo ndio ambayo ilitumika. And that is pia kuna report ambayo inasema that is the facility only makes 200 million, yeah, that is in a profit tax.
200 million.
200 million annually. Yeah.
That is not worth compared na hiyo pesa yenye umetumia kufanya renovation.
Na inafaa ikuwe ikileta 700 million annually. So unaona wako, that is below the target.
What could be the problem? I don't know.
We don't know, but ukiangalia hapa already 1.9 billion.
We're talking about billion.
1.9 billion KICC. Yes.
Billion.
Yes.
Na tuko na health yenye wanasema they need, I don't know, 10 million, 50 billion to pay these hospitals.
Yeah, so I don't know the issue sijui that's what tuliongea mambo ya priorities.
Mr. Kimotho, I'm wondering, so ni time ya kufanya renovation ya, unaona tuliona last month even the State House wanataka pesa za renovation ya State House yako kwa budget.
Yeah.
And I'm asking myself, we're talking about priorities each and every day.
Because KICC kulingana na vile ni mimi nimejua na venye ninaiona, huwa ninaiona, sioni kama kuna emergency sana.
Ya kufanyiwa renovation.
Inaweza fanyiwa renovation pole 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 pole. I would wish maybe kama hii pesa ingeenda maybe kwa SHA, hii pesa sasa ingeenda kwa hiyo project ambao wanasema ilistop pale.
Yeah. Yenye haikumaliziwa, you know?
Maybe kuna project ya kutengeneza market, especially kama sasa kumeanza kunyesha, unakuta kuna market, kuna wale, the market places sasa maybe hawakumaliziwa kujengewa pale. Kuna some of the roads zingetaka some renovation, kuna the ECDs ambazo ziko, at least wangejaribu kuzidistribute because hii KICC ishafanyiwa enough renovation.
Hizi pesa zingeenda hapo. Na uliona pesa zenye walisema wanataka za kufanya IEBC, the system work, time ya elections.
Yeah. Yes.
Instead weke hiyo pesa iende hapo, so ikifika inamaanisha tukikaribia elections, Kenya should expect taxes zitapanda.
So it's something that we are saying that they should now waanze kuprioritize on issues.
Yeah, talking of priorities and allocation za funds, wanaangalia wanapeleka wapi.
Yeah. That's why we said money is there.
Money is there. Kama kuna mashini ya chapati inakuja.
Money is there. Yes.
Mr. Kimotho, money is there. If there's money for that kind of a machine, What about this project ya the former president Uhuru Muigai Kenyatta yenye haikumaliziwa?
Yes. Yes. So hiyo ni kitu ambayo maybe wanafaa waiangalie.
Kenya is a very rich country. By the way, I don't blame the US President Donald Trump for canceling that is the for freezing the USAID funds that I don't.
Si anaona pesa iko.
Yeah.
Yeah, that is the issue now ni jinsi ya kutumia hizo pesa.
Mismanagement of funds.
Utilization. Yes.
Watu wanafaa kuwa na watch Money Monday, Mr. Kimotho.
Na si kuwatch tu peke yake. They should follow now to the detail ndio waweze kusaidika. Yes.
Those who make these decisions, aki, make sure that you be watching Money Monday every Monday, kuanzia 8, Mr. Kimotho. They get all this financial wisdom because if you have money and you don't have financial intelligence, hiyo pesa, we continue being a poor country.
Yes. Free advice. Exactly. And it is a free advice.
It is a hawalipishwi.
Umejitolea kama Mkenya kuwapatia free advice.
As a Kenyan citizen. But the Kenyan citizens are going extra mile. So kama ule wa police station, Mr. Kimotho.
Yeah.
No, Kenyans are willing to go extra mile and make and shape our country to becoming a better country.
They are willing. They are much willing, much willing. And na wanajaribu mahali wanaona gap, wanajaribu ku make sure hiyo gap wana.